Tunaendelea Wizara ya Maliasili, Mheshimiwa Getere.
Je, lini wananchi walioharibiwa mazao yao na tembo katika vijiji vya jimbo la Bunda watalipwa kifuta jasho? Swali hili pia limeelekezwa Wizara ya Maliasili na Utalii na Naibu Waziri anatoa majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2024/2025 wizara ililipa kifuta jasho na machozi jumla ya shilingi milioni 312,360,000 kwa wananchi 1,115 wa Halmashauri ya Wilaya ya Bunda. Aidha, wizara imekamilisha uchambuzi wa madai ya kifuta jasho na machozi ambapo shilingi milioni 524,122,500 kwa wananchi 1,603 wa Halmashauri ya Wilaya ya Bunda zitalipwa. Kwa sasa wizara inakamilisha taratibu za malipo hayo ili wananchi husika walipwe stahiki zao kwa mujibu wa kanuni kupitia mfumo wa kielektroniki kujulikanao kwa jina la Problem Animal Information System PAIS. Sambamba na mfumo huu mpya, kwa sasa serikali itaendelea kulipa wananchi ambao hawana account au namba za simu kwa kutumia utaratibu wa awali ambapo wataalamu hufika uwandani kufanya malipo hayo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Getere.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nayo maswali mawili. Swali la kwanza, kwa kuwa wananchi wa vijiji vya Hunyari, Kihumbu, Mariwanda, Sarakwa, Mgeta, Kiandege, Tingirima, Nyangere na Kambubu wameahidiwa kulipwa toka mwezi wa 11. Sasa je, serikali kwa siku za karibuni sasa ni lini watalipwa fedha zao? Swali la pili, umezungumza vizuri naibu waziri kwamba sasa ameleta mfumo mpya wa kuwalipa watu kupitia akaunti zao za benki na kwenye simu. Na mnajua katika nchi yetu tuna matatizo ya NIDA, mtu mmoja anaweza kusajili kwa namba ya watu wawili watatu. Sasa huo mfumo wa kwenda kuwalipa watu kwa kutumia mtindo wa zamani, mko tayari sasa kwenda kuelimisha watu juu ya jambo hiyo? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Getere kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza, Mheshimiwa Spika, naomba nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba wakati wowote kuanzia sasa, kwa sababu mchakato umeshakamilika, wananchi waliopata madhara hayo wataenda kulipwa stahiki yao. Lakini swala lake la pili, kama nilivyojibu katika swala la msingi kwamba pamoja na mfumo wetu mpya tulionao wa kisasa, tunaenda kurejea mfumo ule wa zamani wa kufika uwandani kwenda kuwalipa wananchi stahiki zao, na kabla ya kuwalipa tutaendelea kutoa elimu kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amependekeza. Asante sana.